Mvua ilinyesha kwa kasi, radi zikipasua anga na mwanga wake kufunua kijiji kidogo kilichozungukwa na msitu mnene. Nyumba ya udongo ya Bibi Nuru, mwanamke mzee aliyeishi peke yake, ilitetemeka kwa upepo mkali. Alikuwa ameketi karibu na meza, taa ya mafuta ikiwaka kwa udhaifu,
Je, wajua kwamba unaweza tengeneza story kama hizi ambazo unazionaga YouTube, unaziona TikTok kule, and then bila kutumia gharama yoyote, bila kutumia application yoyote ya kulipiwa? Basi kaa na mimi leo nitaenda kuelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza kwenda kutumia AI ndani ya dakika kadhaa na ukaenda kutengeneza stories zilizofanana na hizi kila kitu, lakini vile vile pia stories zako zikawa za kuvutia zaidi na zenye ubebevu mkubwa. Basi bila kupoteza muda, cha kwanza kabisa tutaenda katika AI yetu ya kwanza ambayo inaitwa ChatGPT. Tutakuja katika Google Chrome na kisha tutaenda kwenye ChatGPT kama hivi. Tutaenda kuiambia ChatGPT, tutaandikia prompt kwamba iandike story. Kama hapa hivi nimeambia kwamba andika story fupi yenye kusisimua na kuhuisha ambayo itawafanya wasomaji washindwe kuelewa tukio linalofuata. Hakikisha inakuwa ya kutisha, kuhuzunisha na pia kufundisha na iwe na hisia za kibinadamu. Basi kama kawaida hapo ChatGPT ikaenda kutuandikia Usiku wa Ahadi, ikatuandikia story yetu kama hivi mwanzo mwisho. Na mara baada ya kumaliza kutengeneza story hii, kitu cha pili ambacho tunahitajika kwenda kufanya ni kwamba tunatakiwa tuende tukatengeneze prompt kwa ajili ya kwenda kutengeneza picha ambazo tutazitumia kutengenezea video ya story hii. Kwa hapa nitaenda kuiambia andaa prompt 15 15. Hapo utaweka idadi yako ambayo unataka wewe, labda 20. Andaa prompt 15 ambazo nitazitumia kutengeneza picha zitakazotumika kutengeneza video ya story hii. Hakikisha mandhari na mavazi, karata ambao ni wahusika wanakuwa ni unique. Hapa natumia na Kiingereza kwa sababu kuna vitu ambavyo kwa Kiswahili kuvijua kwa kusema kweli inakuwa ni ngumu. Wanakuwa ni unique na pia visibadilike badilike. Visibadilike badilike. Kwa mara baada ya kumaliza hivi basi nitaenda kubonyeza send hapo, na kisha naambia hizi prompt 15 ambazo unaweza kutumia kutengeneza picha zitakazofuatana kwenye video ya Usiku wa Ahadi bila kubadilisha mazingira, mavazi au wahusika. Picha zote zitakuwa na hisia nzito, mwangaza wa baridi na mazingira ya mvua. Kwa kama unavyoona hapa kwamba picha ya kwanza ni kijiji katika usiku wa radi. Namba 2, Bibi Nuru akikaa kwenye taa hafifu. Namba 3, mlango ukigongwa kwa ghafla, Bibi Nuru akifunga mlango kwa hofu, amani akitokea kwenye giza. Umeona? Kwa kama hivi zinakuwa zimesha tengenezwa. Kwa kitu ambacho tutaenda kufuata hapa ni kwamba tukishamaliza kutengeneza hizi prompt kwa ajili ya kwenda kutengeneza picha, tutaenda kuingia kwenye application nyingine au AI yetu nyingine na tutaenda kutengeneza picha. Sasa hapa utaenda kucopy hii. Utaenda kucopy hizi prompt zetu. Prompt ya kwanza kama hii hapa, utaenda kuicopy kama hivi. Alafu nitakuja hapa juu, nitaenda kuingia kwenye website ya PicLumen. PicLumen ndo kama hii unayoiona hapa.
hii PicLumen. Hii ni website ambayo utaitumia kutengeneza picha ya aina yoyote ile bure kabisa bila gharama ya aina yoyote. Hutoka ulipie kitu chochote hapa, na utatengeneza picha ambazo ni za quality ambazo huwezi pata katika application hizi nyingine. Basi nitaenda kubonyeza generate for free. Kwa sababu nimeshajisajili, basi itaniingiza ndani kawaida. Kwa kitu ambacho nitaenda kufanya kwamba nitaenda kubonyeza katika describe your image, nitaenda kubonyeza hapa, nitapaste hapo ile prompt yangu ya kwanza kabisa. Afu hapa nitakuja hapa hivi nitaenda kuselect hii ya ua ili unaliona hapa. Nitakuja hapa mbele hapa kwenye hichi box nitaenda kuweka ratio ambayo naitaka mimi hapa. Kwa hapa kama unataka utengeneze YouTube video, basi utaenda kubonyeza hii 16 kwa ngapi? Kwa 9. Lakini kama unataka utengeneze hii Twitter nani za Instagram au unataka utengeneze TikTok video, basi utabonyeza 9:16. Kwa hiyo ni kinyume tu, 16:9 kwa 9:16. Kwa sababu hapa nataka nitengeneze video ya YouTube, basi nitaenda kubonyeza 16:9. Na mara baada ya kubonyeza 16, kwa hapa nitaendelea kucopy vile vile na copy prompt zangu pale. Mara baada ya kumaliza kutengeneza ile story yetu pale, nikaiambia kwamba ChatGPT iniandikie zile prompt kwa ajili ya kutengenezea picha, na nitakopi na kupaste. Kwa hiyo nimecopy ya kwanza nikapaste, ikaniletea picha hii hapa. Nikakopi ya pili nikapaste, ikaniletea picha hii hapa. Kwa hiyo ya tatu vile vile nitakopi kule na kupaste. Je, niangalie hapa kwa sababu niliweka hapa close up door wooden nini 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 nini. Hii hapa usiku wa hadi the dark ya African village at night. Hii hapa kuna close up on old wooden. Hapo nitaenda kubonyeza send. Kwa hapa nitasubiri itatengeneza picha zetu mpaka itamaliza zote. Hivyo hivyo nitaendelea, nitarudi kwenye ChatGPT hapa. ChatGPT, nitakuja kwenye ile story yetu pale. Nitakuja kwenye story yetu kama hii hapa. Story yetu hii hapa tuliambia ChatGPT iunde story, ikamaliza kuunda. Tukaja hapa tukaiambia iandae prompt, ikaandaa prompt zetu. Kwa hiyo tukaanza copy prompt hapa. Tumefisha copy ya tatu, tunaenda copy ya nne hapa. Copy vizuri kabisa. Tutarudi kuja kwenye PicLumen, bonyeza generate for free. Utakuja hapo utabonyeza paste. Utakuja hapo utaselect ratio 16.9, utabonyeza send. Kwa hiyo unaona picha zetu ambavyo zinatengenezwa kwa quality ambayo ni nzuri kabisa. Ukiangalia mwenyewe unaona. Umeona? Kwa ukiona imekuletea picha tofauti, kwa mfano kama hii hapa. Sasa hichi ni kitu ambacho natakiwa niwape sasa. Unatakiwa uende ukairudie prompt. Unaangalia pale kuletea picha ambayo ni mama wa Kiafrika, lakini hapa amekuletea picha ambayo ni mama wa Kiafrika lakini ana nywele nyeupe zote, wakati huyu amevaa kitambaa chake. Umeona? Kwa kitu ambacho unatakiwa uende ukafanya ni kwamba unatakiwa uende ukabonyeze hapa kwenye hii alama hapa. Ukishabonyeza hapa, kitu ambacho utaenda kufanya, unaweza kuibonyeza hivi, ukaja hapa chini ukabonyeza hivi, uende ukasome seed ya hii nani hapo, unaenda kuicopy seed yake. Ukishaicopy, hii ni code na hapa sasa. Ukishaicopy unakuja hapa, unakuja na hii hapo, unaibonyeza hii picha. Ukishakuja hapa unakuja kucopy prompt hapa. Haya, ukishamaliza hapo utarudi hapa juu, utakuja kuipaste hiyo prompt. Unaiambiaje? Ensure the woman in this image will be the same in color / hair / face / vision and clothes to the seed number, and then nitaenda kupaste seed number hapa, kisha nitabonyeza send. Kwa hapa nitaenda kugenerate picha nyingine ambayo nitaenda kuitumia badala ya hii ambayo imekuja hapa ya kizungu. Japokuwa pia unaweza ukaitumia pia, sio mbaya sana, kwa sababu ile ya kule ni kwamba hapana ameonyesha utabadilisha nguo, ila ni vizuri zaidi kama utaenda kui nani kama hivi. Kwa hiyo utaenda kutengeneza picha zako kama hivi. Ukimaliza umekopi zote kila kitu umemaliza. Kitu ambacho kitaenda kufuata hapo ni kwamba umeshatengeneza story yako, umemaliza, umetengeneza prompt kwa ajili ya picha, umemaliza, umeenda kutengeneza picha zenyewe zote, ukamaliza kila kitu kuanzia picha ya kwanza mpaka ya 15, labda kama umeambia huyu picha ya 20 ukamaliza. Kitu ambacho unafanya fuata hapo ni kwamba tunatakiwa tukatengeneze audio. Audio yetu tunaitengenezaje? Sasa hapa nitakupa mbinu ambayo ni AI moja bora sana ambayo huwezi kupata AI kama hii. Kitu ambacho utaenda kufanya ni kwamba utaenda kubonyeza hapa, utakuja kwenye ChatGPT. Ukishakuja kwenye ChatGPT, kitu ambacho utatakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa uje kwenye story yako ile ambayo umeandika mwanzo, kama hii hapa usiku wa ahadi, utaenda kuikopi kama hivi, utaikopi mpaka chini, na mara baada ya kumaliza kuikopi ikopi mpaka chini kabisa. Ngoja sasa hapa naona nimepitiliza, unaikopi mpaka chini kabisa, inanipa error jamani. Ngoja tuanzie hapa kukopi kwenda juu. Okay, nitaanzia hapa, nitakopi kwenda huku juu. Kwa sasa hapa nitaenda kukopi kama hivi. Nikisha copy nikamaliza hiyo story na kisha nimekopi yote, utakuja kuingia katika AI moja wanaita Gemini, ambao application yetu ya Gemini ndio hii hapa. Utaenda kuidownload kutoka kule mjini YouTube na ni kule mjini Play Store. Kwa kama ni mtu wa App Store pia unaweza kuipata kule. Utaenda kubonyeza kama hivi Gemini, na kisha utakuja kuiambia kwamba Gemini yetu utaiambia paste kama ilivyo bila kubadilisha chochote, ndio kitu ambacho tutakachoandika. Afu ukimaliza utaenda kupaste hiyo nani yako hapo chini. Utakuja hapo utaandika paste kama ilivyo bila kubadilisha chochote, afu utaenda kuipaste ile story yako hapo. Kisha paste utaenda kuituma, utabonyeza kamshale hapo hivi. Ukishamaliza kupaste patakuja kamshale hapa, utakabonyeza. Ukishakabonyeza kamshale, kitu ambacho kitakuja ni kwamba itakutengenezea kitu kama hichi ambacho nakiona hapa chini, hichi ambacho nakiona hapa hivi. Alafu ukishaweza kutengeneza kitu kama hichi ambacho nakiona hapa chini, yani kwamba itakuandikia story hii kama ilivyokuwa ulivyoiandika kule kwenye ChatGPT. Kitu ambacho utaenda kufanya ni kwamba utakuja kubonyeza hii kipaza sauti na kukaona hapa, utaenda ukabonyeza, na kabla hujakabonyeza unatakiwa urekodi screen ya simu yako. Kwa utawasha screen recorder, kwa mfano kama naiwashia hapa hapa kwangu, unaona hapa nimeshaiwasha. Kwa nitaenda kurekodi, nitaenda kuplay audio yetu kama hivi. Nikienda kuplay hapa itaenda kuisoma hii story yote nzima kwa kama hivi.
USIKUWAAHADI. Mvua ilinyesha kwa kasi.
Okay, kuna kitu hapa nilikuwa nataka nikukumbushe kwamba hakikisha vitu vyote ambavyo utaiandika kwenye Gemini viwe viko kwenye mfumo wa maandishi madogo. Ukiweka maandishi makubwa inajua kwamba ni vile vifupisho. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukiandika kwa maandishi ambayo ni ya herufi ndogo, yani kusiwe na herufi ndogo hata kubwa hata moja. Kama ni kubwa iwe ni mwanzo wa sentensi. Ndio maana unaona hapa mkwambia hajasoma kama usiku wa ahadi, ila ameenda kusoma USIKU WAAHADI. Kwa hapa nitaenda ku play story yetu kidogo and then utaisikiliza na kisha tutaendelea.
Radi zikipasua anga na mwanga wake kufunua kijiji kidogo kilichozungukwa na msitu mnene. Nyumba ya udongo ya Bibi Nuru, mwanamke mzee aliyeishi peke yake, ilitetemeka kwa upepo mkali. Alikuwa ameketi karibu na meza, taa ya mafuta ikiwaka kwa udhaifu, akisikiliza sauti za usiku kwa hofu iliyokuwa imemvaa ghafla. Mwaka uliopita, mjukuu wake, Amani, alitoweka bila maelezo.
Okay, kwa kama unavyoona hivi inasoma vizuri kabisa, na ukiangalia hii sauti yetu ya huyu robot ni kwamba haina ile tone, yani ile tone ya kwamba huyu ni robot haina kabisa. That's why kwamba nimekwambia tumia Gemini instead of using other apps au kutumia hizi application nyingine ya nyingine so nzuri. That's why kwamba nika recommend kwamba utumie Gemini. Kwa hiyo hapa hii Gemini utaenda kutumia bure kabisa, na tumefanya hivi ili uende kutumia bure kabisa. That's why kwamba unaenda kurekodi screen, na hii ni option ambayo utaitumia ili kuondoa kwamba usiweze kwenda kulipia hii kitu. Kwa hapa ukishamaliza kurekodi screen yako, maana yake hiyo screen ambayo utakuwa umerekodi hiyo video itakuwa na hii sauti ndani yake. Kitu ambacho tutaenda kufanya ni kwamba tutaenda kuiingiza katika CapCut au application yako yoyote ile ambayo wewe unatumia kwenye kueditia. Kwa mfano unaweza kukuta labda ni KineMaster, unaweza kukuta labda ni application gani, lakini vile vile application yoyote ambayo ile unaweza kuitumia. Tutaenda kutengeneza audio yetu. Kwa mara baada ya kumaliza kuiplay nani yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kitu ambacho tutaenda kufanya ni kwamba tutaenda ku isave video yetu pale. Mara baada ya kuisave, tutakuja kwenye CapCut. Hapa CapCut itakuja kama hivi. Umeona? Itakuja kama hivi. Sikiliza story yetu inavyosema.
Mvua ilinyesha kwa kasi, radi zikipasua anga na mwanga wake kufunua kijiji kidogo kilichozungukwa na msitu mnene. Nyumba ya udongo ya Bibi Nuru, mwanamke mzee aliyeishi peke yake, ilitetemeka kwa upepo mkali. Alikuwa ameketi karibu na meza, taa ya mafuta ikiwaka kwa udhaifu, akisikiliza sauti za usiku kwa hofu iliyokuwa imemvaa ghafla. Mwaka uliopita, mjukuu wake, Amani, alitoweka.
Kwa kisha kuja kwenye video yako hapa, labda ukaangalia video yetu hii hapa ilikuwa ni ndefu kama hivi, umeona? Tumeiendesha tukaangalia labda hii tukifika hivi
AI. Mvua ilinyesha kwa kasi.
hapa hivi inaanzia hapo kwenye mvua ilinyesha kwa kasi.
Mvua ilinyesha kwa
Hapa nataka nikate, kwa nitaenda kusplit, kisha nitaenda kuondoa hichi kipisi cha huku nyuma. Na mara baada ya kupata hii sauti yetu natural
Mvua ilinyesha kwa kasi.
hii ambayo inaenda kuelezea story yetu, nitaenda kuiclick. Nikisha click nitaenda kuscroll mpaka karibia na mwisho huku, nitakuja sehemu imeandikwa extract audio, nitaenda kubonyeza hapa, na ile audio ambayo ipo katika hii video itaenda kutolewa na kukaa pembeni peke yake. Okay, kama unavyoona hivi, hii ndio extracted audio yetu hii hapa ndio audio yetu. Kwa hichi kipengele cha hapa tunaweza tukakifuta, ila hamna haja ya kwenda kufuta. Kitu ambacho tutaenda kufanya ni kwamba tutaenda kuarrange video yetu, labda tunataka ikae katika ratio gani, inategemea. Kwa kama ndo tunataka ikae katika ratio hii, basi tunaweza kwenda kuendelea kuiarrange, lakini vile vile kama tunataka tuiweke katika landscape pia tunaweza kwenda kuendelea. Kwa sasa hapa hapo hivi tukishapata hii video yetu ambayo inakuwa na hichi ki audio chetu, tunaweza tukai-export hapa. Unabonyeza export afu unaenda kui-export. Ukisha save katika simu yako, tunakuja kuingiza nani yetu upya. Tunakuja hapa kisha tunakuja kuchagua zile picha zetu. Sasa ngoja niende kule nika download zile picha. Hapo unatakuwa umesha download picha zako, lakini tulijisahau kuzidownload. Kwa hapo tutakuja tutazidownload picha zetu hapa. Picha yetu ya kwanza ilikuwa ni ya huyu mama hapa, hii hapa. Tuanze download.
Okay, tutaenda kurudi nyuma. Kwa hapo tutakuja na hapa, tutabonyeza kamshale hapa, tutakuja na hapa, tutabonyeza kamshale, tutakuja na hapa, tutabonyeza kamshale. Kwa hapa utaenda kudownload hizi video zote mpaka unamaliza kabisa kila kitu. Mara baada ya kumaliza, utakuja kwenye CapCut yako hapa na utakuja sehemu ya photos. Utakuja sehemu ya photos. Sehemu ya photos. Naona bado hujamaliza kudownload zile photo ya new project, and then mara baada ya kuja kwenye new project utakuja kwenye photo hapa, utakuja kuchukua picha yetu ya kwanza ilikuwa ni hii, ya pili ikawa ni hii, ya tatu ikawa ni hii, ya nne ikawa ni hii. Kwa hiyo unaziarrange zote, kisha unabonyeza hapa kwenye HD quality. Okay, alafu utabonyeza add. Kwa video yetu itaenda kutokea kama hivyo unavyoiona hapa. Umeona hapa eh? Sasa hapa tutaenda kuadd ile audio yetu. Tutakwenda kubonyeza overlay, tutabonyeza add overlay, kisha nitakuja kwenye video, nitakuja kuiangalia ile audio yetu ni hii hapa. I don't remember. I think it this one or this one. Let us put both of them and then tutajua kwamba ni ipi ambayo ni yenyewe au sio yenyewe.
Mvua ilinyesha kwa kasi,
Okay, hii sio yenyewe. Kwa hii nitaenda kuifuta hii. Hii nitaifuta, nitaacha hapo hii moja hii. Hii hapa ndo yenyewe. Sasa ukishapata hii ambayo ina hiyo sauti yetu, tukienda kuplay hapo utaisikia.
Mvua ilinyesha kwa kasi,
Hapa inakuonyesha kwamba mvua ilinyesha kwa kasi. Kwa hapa nitaenda kuibonyeza hii. Umeona hii? Nitaenda kuibonyeza hii. Nita select afu nita scroll chini hivi. Nikiscroll chini hivi hapo nakuwa nimemaliza kazi. Kwa hapa nitaenda kuplay na ku scroll picha yangu mpaka nitakapoona iko sawa.
Mvua ilinyesha kwa kasi, radi zikipasua anga na mwanga wake kufunua kijiji kidogo kilichozungukwa na msitu mnene.
Kwa hii picha yetu inatakuwa niivute hivi. Ngoja hapo tu play.
Mvua ilinyesha kwa kasi, radi zikipasua anga na mwanga wake kufunua kijiji kidogo kilichozungukwa na msitu mnene. Nyumba ya udongo ya Bibi Nuru
Haya hapa hivi, afu nyumba inaanza nyumba ya udongo ya Bibi Nuru. Kwa hapa nitakuja nita split, kisha nita select hichi kipengele cha mbele nitakiondoa. Kwa ukiona
kwa na msitu mnene. Nyumba ya udongo ya Bibi Nuru, mwanamke mzee aliyeishi peke yake, ilitetemeka kwa upepo mkali. Alikuwa ameketi karibu na meza, taa ya mafuta
umeona eh? Kwa hapa nitaenda kui scroll mbele kidogo hii hivi, umeona eh? Afu nitarudi hapa.
mnene. Nyumba ya udongo ya Bibi Nuru, mwanamke mzee aliyeishi peke yake, ilitetemeka kwa upepo mkali. Alikuwa ameketi karibu na meza, taa ya mafuta ikiwaka kwa udhaifu, akisikiliza sauti za usiku kwa hofu iliyokuwa imemvaa ghafla. Mwaka uliopita, mjukuu wake, Amani, alitoweka bila maelezo. Alikuwa kijana mwenye ndoto kubwa, lakini usiku mmoja wa giza nene, aliondoka kwenda mjini na hakurudi.
Kwa hapa utaendelea kufanya hivi the way ambavyo nakwambia, uta scroll picha, ukiona mada nyingine imeanza basi utaendelea kuifanya hivyo hivyo, uta scroll picha, utakuja labda utaikatia hapa, utaselect, utakata, utaondoa hichi kipengele cha mbele, na ukishaondoa kipengele cha mbele, cha mbele yake itasogea mpaka hapo. Kwa utaendelea kuscroll mpaka umalize kuedit video yako yote, na mara baada ya kumaliza kuedit video yako utaenda kuiplay kama preview.
Mvua ilinyesha kwa kasi, radi zikipasua anga na mwanga wake kufunua kijiji kidogo kilichozungukwa na msitu mnene. Nyumba ya udongo ya Bibi Nuru, mwanamke mzee aliyeishi peke yake, ilitetemeka kwa upepo mkali.
Kwa kama unavyoona hivi, story yetu iko vizuri kabisa. Kitu ambacho nitaenda kufanya maana yake nikishamaliza hapa hivi nitaenda kubonyeza export. Kwa hapa nikibonyeza export Naona kuna matangazo kidogo. Ngoja tuone hapa. Okay, kwa kama hivi na export hapo. Kwa kishamaliza ku export video yetu inakuwa imekamilika, tunakuwa na uwezo wa kwenda kuiangalia video yetu vizuri kabisa. Haya, hapa ngoja tuangalie video.
Mvua ilinyesha kwa kasi, radi zikipasua anga na mwanga wake kufunua kijiji kidogo kilichozungukwa na
Kwa story yetu kama hivi imekamilika, ni nzuri kabisa. Tutakubonyeza done. Na hapa tutakuwa tumekamilisha kutengeneza story yetu the way ambavyo tulikuwa tunahitaji. Ngoja tuende kwenye setting hapa. Story yetu hii hapa.
kipasua anga na mwanga wake.
Story yetu hii hapa.
Mvua ilinyesha kwa kasi, radi zikipasua anga na mwanga wake kufunua kijiji kidogo kilichozungukwa na msitu mnene. Nyumba ya udongo ya Bibi Nuru, mwanamke mzee aliyeishi peke yake, ilitetemeka kwa upepo mkali. Alikuwa ameketi.
Kwa guys, hivi ndio the way ambavyo unaweza kwenda kutengeneza video au story hizi ambazo unaziona katika mitandao ya kijamii kwa njia rahisi kabisa bila gharama ya aina yoyote. Basi kama video imekusaidia, nenda ka subscribe, like, comment na nenda kaniachie comment hapo kwamba ni topic gani nyingine ambayo nataka niongelee kuhusiana na upande wa AI. Lakini vile vile pia na content, full content ambayo inahusiana na CapCut, the way ambavyo unaweza kuitumia CapCut like a pro na ukaenda kutengeneza maudhui ya mtandaoni ambao ni hatari zaidi. Basi bila kupoteza muda, nikuombe kama bado hujasubscribe, nenda ka subscribe, lakini vile vile ushare na ulike. Asante na karibu katika next session.